Jagamasta hiyo, kuna kitu mo? Hata ile kopo empty pia.
Ah, pana chuma ulete hapa, badala ya kuchukua hela wanakunywa vinywaji balaa.
Mmeuza. Wewe. Okay, wewe kijana njoo.
Eh?
Njoo.
Eh?
Si mwanao wewe?
Eh,
Nimemwita mwanao.
Sikia bwana, huyo mwanangu kweli bwana, usizuru, usifanye kitu chochote kibaya bwana, mwanangu bwana. Najua tabia zako bwana. Fanya mambo yako yote, lakini kijana wangu mrudishe akiwa salama. Oho. We binti, hapa umeletwa na bosi, lakini kwa mdomo unavyobinua utoboi na kutia shoti. Angalia tishu niwekee kwenye glass. Oya, oya.
Hmm?
Simu imepigwa huko.
Vipi?
Nyumbani kumepigwa simu.
Vipi kuna msiba mzee tu?
Sio kuna msiba, sikia, nimeambiwa kuna mgeni sijui.
Sasa kama kuna mgeni kuna tatizo gani mzee? Tuendelee na kazi bado tunaenda kwa mgeni.
Sio baadaye tunaenda kwa mgeni. Huyo aliyokuja sio Kendi kweli huyo, sije kuona njazia watu pale nyumbani, sio Kendi huyo.
Hmm?
Sio Kendi.
Eh?
Bana naongea naye sio Kendi. Huyu mgeni aliyokuja sio Kendi.
Sijui mzee, sijui bwana, sasa si tuko wote huku mzee.
Hujaongea na Kendi siku mbili hizi.
Eh?
Hujaongea na Kendi siku mbili hizi.
Eh?
Hujaongea na Kendi siku mbili hizi.
Ah, sijaongea naye bwana mzee bwana.
Haya sasa
Mm.
tunakwenda kule.
Mm.
Nikikuta kule kuna ugeni ambao unahusishwa na wewe.
Mm.
Ugomvi wake ni mzito, utakuwa uwezi leo. Yaani utakuwa uwezi, maisha yangu magumu, halafu leo unataka kunichanganya. Tutakorofishana.
Sasa mzee, hapa hatuwezi kuondoka hapa tukapacha hivi hivi kale kabinti kenye suna kajua wewe nenda. Halafu mimi nibaki hapa mzee.
Siwezi kukaacha na kale kabinti ka watu. Twende kwanza kule. Tukirudi tunarudi wote, tukiondoka tunaondoka wote. Maswala ya mahesabu sisi tusipokuwepo sisi anaendelea na kazi hapa.
Basi tangulia mimi niandike.
Ah, go away out wewe. Twende basi. Oya, oya vipi wewe?
Ah, tunaenda mzee.
Usitake kunichanganya mzee.
Mimi naipenda kazi yangu, nataka nibaki niendelee kupiga kazi mzee. Kazi imenikolea hii.
Usitake kunichanganya saa hizi, kichwa cha moto iki watu wanapika huku.
Ah, wanapika makande.
Leo hawapiki makande leo.
Eh.
Wanapika kichwa cha mbuzi.
Hicho akihivi hicho.
Hicho akivi haraka, alafu kuna cha mbuzi afu cha kondoo kiko pembeni, wanakiparua parua hivi. Unacho wanataka kukitengenezea kongoro. Nishavurugwa, kichwa kimeiva hiki. Umekiona kilivyo?
Chapata.
Haya twende huko.
Kina homa hicho.
Kichwa sio kina homa, kimevurugika hiki. Aha, vipi bwana mjumbe Kijiko?
Niambie Darwish.
Upo liwatani?
Nipo.
Haya, hali yako bwana?
Kama kawaida.
Suruali.
Suruali imekufanyaje?
Eh?
Suruali imekufanyaje?
Wewe vipi? Vipi bwana?
Safi.
Hatuonani bwana.
Nipo.
Umepotea.
Ndio nimekuja leo kupata huduma.
Ndio umekuja. Sawa, umekuja lakini na mimi ndo natoka.
Na mimi ndo nimefika, nahitaji huduma, tuondoka nihudumie.
Huduma zipo hapa Zinga kwa Mtoro, hakuna loji ambayo inatoa huduma masaa 24 kama hapa Angry's Lodge. Yaani hapa palivyo umeme ukatike, sisi tunawasha generator, maji kwa hakuna Bagamoyo nzima, mkoa wa Pwani, sisi tunakuwekea maji ya kisima na tunayatia kidonge, yale maji yanageuka kuwa katika hali ya water guard.
Na ndio maana mimi napenda huduma yenu na ndio maana sikaukia.
Nimeboresha wafanyakazi. Unakiona chuma hiki? Huyo yupo kwa ajili ya usafi, assistant wangu kwenye mambo ya usafi. Na hapo ndani kuna kibinti kingine peace kali, ndio hicho kitakuwa kinakuhudumia.
Piskali au paskari?
Peace kali. Mtoto kawashataa huyo.
Nikuja nikahudumiwe.
Samahani kidogo mzee wangu. Huyu pia ni mteja wako huyu.
Tena huyu ni memba. Hapa Angry's Lodge tuna memba wetu. Yaani huyu kipindi chote, kipindi cha shida, akiwa kipindi cha namna gani, yeye anakuja tu. Hajawahi kukosa vipindi.
Basi samahani tena. Analala peke yake au analala na mwanamke?
Anakuja na mkewe, mpenzi wake bwana. Wewe vipi, mbona unaniuliza uliza wewe?
Kwa hiyo huyu alivyo naye pia ana mpenzi.
Sawa, na mpenzi ana wapenzi, si upo utaona magoma anaoshuka hapa.
Cha kumuelekeza tu kijana wako, mwambie kwamba mimi huu uwanja wa nyumbani, niwe na hela nisiwe na hela, hapa mimi chumba nitapewa.
Huyu memba. Wewe ni memba bwana.
Mimi nikajipatia huduma.
Haina shida. Naona leo umentilia nguo zinaitwa Chunlai.
Kama kawaida.
Nikasema Bruce Lee.
Bwana ndio kawaida yangu.
Sema wewe nikwambie kitu. Sawa, unanipa hela lakini jaribu kupumzisha mwili, unajikondesha.
Mazoezi.
Hapana bwana, wewe umezidi mwenzetu, kila siku kaa ibada.
Na maintain mwili.
Upati muda wa kupumzika kila siku uko hapa baba. Wewe mnene.
Haya bwana.
Samahani kidogo, nina kitu cha kuongezea. Halafu na hizi nguo zako ulizovaa hizi, ikija lali hapa hauponi.
Wewe unamtania, unamjua huyu? Kwa nini mdomo wako hauvai chupi? Kwa nini wewe mdomo wako uko uchi?
Chupi?
Upo wazi. Bwana karibu bwana.
Muulize ananijua.
Hakujui. Karibu, karibu, karibu mkuu. Karibu bwana. Karibu ndani. Karibu shehe wangu.
Mwambie ajifunze heshima mtoto.
Namkanya, asiofunzwa na mamaye anafunzwa na babake ambaye ndo mimi. Namkanya mimi mwenyewe hapa. Mamaye alishindwa kumkanya na kukanya. Kwa nini hivi?
Samahani kidogo. Umesema mdomo wangu hauvai nini?
Chupi.
Chupi?
Barakoa. Kwa nini mdomo wako hauvai barakoa? Twende. Wewe kubwa kubwa unauliza uliza upuzi.
Samahani kidogo. Ulisema chupi?
Barakoa.
Ulisema chupi?
Barakoa.
Chupi.
Barakoa.
Chupi.
Sijasema.
Ondoka.
Chupi nishasema, kanifungeni basi.
Unasemaje chupi serikali?
Haya, nipeleke kokote kule.
Serikali ikisikia haiwezi kukuacha, unasemaje chupi?
Kanifunge.
Mjomba, wewe umekuwa ni mshauri mkubwa sana kwangu. Ni muda mrefu sasa kwamba umezoea kuniambia mimi sio mjomba wako tena, zaidi tu kwamba ni rafiki yako. Na kuna jambo ambalo niko nalo ambalo nataka nikwambie kama rafiki yangu, unishauri. Mjomba, mimi kuna changamoto kubwa ambayo napitia sasa hivi kwenye familia yangu, hasa kwa mke wangu. Mke wangu yule ana tatizo la kutoshika ujauzito. Nimejaribu kuzunguka sehemu nyingi sana, lakini sikupata mafanikio yoyote yale. Na ukizingatia sasa hivi kwa umri wangu mimi mjomba, kukosa mtoto ni jambo la aibu. Ni muda mrefu sasa hivi na mke wangu pale ndani, lakini sina mtoto. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja mjomba. Mimi naomba ukazungumze na mke wangu, nataka niongeze mke wa pili.
Mjomba, ni kweli mimi ni msaidizi wako, lakini hili ni swala gumu mjomba, kwa sababu hakuna mwanamke yoyote anaoweza kupokea swala hili kirahisi. Anaweza akanijibu mabaya nikaona amenitukana, lakini ni haki yake mjomba. Kwa hiyo nachokushauri mjomba, hili swala ni la kindoa, inabidi uanze wewe mwenyewe mjomba. Anza naye taratibu, fanya hivyo, ongea naye, atakuelewa.
Tayari sana.
Kwenda.
Na wewe Kendi, kuna wababa wakuwa wao, sio huyu baba yetu.
Kitu gani kimekuleta bila taarifa? Hivi mnachukua mnabebana bebana tu hapa kwa maisha gani yaliyokuwepo hapa mpaka mjazane jazane namna hiyo?
Mkojani, huyu ni nani?
Huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu wa kike, huyu ni mwanangu wa kiume. Anaanza kuzaliwa huyu mkubwa, anakuja huyu mdogo. Niliwazaa hawa wawili, Adamu na Eva, wawili tu.
Wewe si ulisema mtoto wako ni huyu tu wa kiume ni mmoja?
Sasa huyu hapa ndo wa kwanza ambaye mamake alimbebea kipindi kile kuna mvua nyingi zilinyesha, ile sio ilikuwa 2002 sio na tatu, ile kulikuwa na mvua hivi.
Mvua za Eliminyo.
Eriminyo koma. Eriminyo, mvua za Eriminyo ndo tukampata huyu. Hawajapishana hao, ni mwaka mmoja na miezi 7 tu ndo kapatikana mtu na dada yake, mapacha wa nje hao.
Na kesho atakuja mwingine na mwingine na mwingine.
Kuja mwingine na mwingine wanatoka wapi wakati watoto wangu ndo hao wawili nimemaliza? Wewe umepajuaje hapa?
Baba, mi Chandimu ameniambia nije, mnakaa vizuri, mna maisha poa. Sasa Chandimu.
Wewe Chandimu hapa pana maisha mazuri hapa?
Kwani mzee hapa tuna maisha mabovu kabisa? Kuna ratiba mpaka ya kula chakula Jumapili tunapika pilau hapa kila siku. Ubwabwa hapo unapikwa kila siku, ugali mpaka siku tukiwa na hamnao tu. Sio maisha mazuri hayo.
Hivi kwa akili yako kukiwa tunakula wali ndo maisha mazuri? Unapiga piga simu Tanga, mnabebana bebana, mnaletana hapa. Sasa basi, huyu ndo wa mwisho. Nikimkuta bibi yako nafukuza wote, au la mimi ndo natoroka, mtajua mtakula nini hapa. Mnajazana jazana tu kwenye majumba ya watu. Chukua begi peleka ndani, dadako apumzike. Wewe unashindwa kumkaribisha dadako ndani, wewe ingia ndani. Na nani kakuruhusu uvae hivi? Ndani. Hivi vitoto umefanana navyo mke wangu. Kama tumezaa wote mnafanana kweli.
Ah, nimechoka bwana.
Usichoke na yeye bwana. Pisi. Pisi. Pisi yangu. Ukinuna mke wangu unakuwa bisi. Na ukinuna sana ukilia unakuwa fisi. Sasa chagua uwe fisi au uwe bisi au ufurahi kama hivyo uwe pisi. Pisi yangu hiyo. Wewe malaika nzio mbinguni wanakutafuta huko umewatoroka. Ah, mimi nina bonge la pisi. Kingi.